Itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Itoe kwanza ile boriti iliyomo katika jicho lako mwenyewe. Ndugu zangu, nakumbuka nikiwa nasoma shule ya msingi darasa la 5, mdogo wangu akiwa anasoma darasa la 2. Siku moja alipigwa na mwanafunzi mwingine tukiwa shuleni. Basi akaja kwangu analia, nasema kuna mwanafunzi mwingine amenipiga. Basi mimi kwa kuwa ni kaka, nakataka kuonyesha kwamba mimi ni kaka na ni mlinzi wa mdogo wangu, vijana wanasema nikainunua ile kesi. Nikamwambia nipeleke sasa hivi kwa huyo aliyekupiga. Sasa nilipofika pale alikuwa anacheza gololi. Akanionyesha yule pale. Yeye akasimama nyuma yangu, mdogo wangu. Basi nikamwita, yani ile hasira ya kutaka kulipa kisasi kwa sababu mdogo wangu amempiga. Alipogeuka, nilipomwangalia vizuri, kumbe nikajua ni mtu ambaye alishawahi kunipiga mimi siku za nyuma. Basi hata hivyo, kwa sababu mdogo wangu alikuwa nyuma yangu, ilibidi sasa nijitahidi. Nikamwambia, wewe umempiga mdogo wangu. Ila nikamwambia, bahati yako leo sio Ijumaa. Shuleni tulikuwa tunapigana siku ya Ijumaa. Watoto nyinyi mnapigana siku ya Ijumaa? Utoto mtakatifu. Ngoja ngoja ngoja. Utoto mtakatifu. Basi sisi shuleni, shule ya msingi, siku ya kupigana ilikuwa Ijumaa. Sasa nyinyi labda hamwezi kujua sasa hivi kwa nini Ijumaa, lakini wale wagomvi wagomvi wanaelewa kwa nini shuleni kupigana ilikuwa siku ya Ijumaa. Na washanielewa, mpo humu. Kwa sababu Ijumaa ile, na hiyo ilikuwa ni zamani. Wakati huo baba alikuwa anavaa viatu vya gorofa, kwa vinaitwa laizoni. Nyie sijui kama nyumbani kuna laizoni. Suruali fulani wanaita bwanga, suruali ya pekos na shati la ndege, nyuma limeandikwa Juliana. Nyinyi hayo mashati hamwezi kuyakuta tena kwenye mabegi ya baba. Na wakati ule ulikuwa kama hujanunuliwa mfuko wa rambo kubebea madaftari uendi shule. Na nyinyi mifuko ya rambo hamuijui, nyinyi mnatumia mabegi. Basi nikamwambia mdogo wangu, huyu bahati yake leo sio Ijumaa. Nikamshika mkono mdogo wangu, tukaondoka kwa amani. Ndugu zangu, nachotaka kusema ni kwamba Kristo anatufundisha kujipima kabla hujamkabili mwingine. Ni lazima ujipime kwanza, una nguvu kiasi gani cha kuweza kumkabili mwingine, iwe ni kumuonya, iwe ni kumrekebisha, iwe ni kumfundisha, iwe ni kumuongoza.
Unapaswa kuwa na nguvu, na ili uweze kumuongoza mwingine, uweze kumuonya mwenzako, uweze kumrekebisha mwenzako, ni lazima urudi kwanza ndani ya moyo wako. Isije ikawa wewe na yeye wote mkaangamia. Nadhani pale ningesema tupigane, yule jamaa angenivuruga mimi, angemtimba na mdogo wangu, tungerudi na madonda yetu. Na ndio anasema kipofu hawezi kumuongoza aliye kipofu. Ni lazima mmoja kwanza awe anaona ili ajue namna ya kumuongoza mwingine. Na mfano huu wa Kristo uko wazi katika maisha yetu na mahusiano yetu ya kila siku, kwamba tumekuwa watu wa kukemea, tumekuwa watu wa kuonya, pengine kuchunguza makosa ya wengine na kuwahukumu. Labda pengine sisi tunatafsiri pia tofauti na Kristo anavyomaanisha. Mara nyingi unapoonywa ama unaporekebishwa ama unapoongozwa, wengine wetu huwa tunatumia maneno haya kwamba mbona wewe afadhali ya mimi. Lakini Kristo sivyo anavyosema kwamba usimuonye mwenzako hata ungekuwa mdhambi kiasi gani. Kristo hasemi kwamba usimrekebishe mwenzako. Asemi kwamba usimsaidie mwenzako aache ulevi hata kama wewe ni mlevi zaidi yake. Kristo anasema kwanza uanze na wewe mwenyewe. Na ndio anasema hakuna mti ulio mzuri ukatoa matunda yaliyo mabaya. Na kama mti ni sio mzuri, ni mbaya, utatoa matunda yaliyo mabaya. Tafsiri yake ni kwamba rekebisha mwenzako. Wewe mwenyewe ukiwa umejionya, umejirekebisha na kujiongoza kadiri ya njia ya Mwenyezi Mungu, basi maonyo yako kwa mwenzako, maongozo yako kwa mwenzako, bidii ya kumrekebisha mwenzako italeta matunda yaliyochanya. Hata kama atabaki na ukaidi wake, lakini matunda ya kazi yako inakuwa ni chanya. Na ndio maana Kristo pia alipoletewa yule mwanamke aliyekutwa kwenye uzinifu, aliwaambia kwanza kila mmoja ajitafakari mnapotaka kumtupia mawe huyu mama, iwapo wewe mwenyewe una hali ya namna gani. Na wao kila mmoja akatafakari juu ya nafsi yake na hukumu anayotaka kuitoa kwa mwenzake. Anajikuta kwamba yeye ndiye anayestahili kusamehewa kwanza na pengine zaidi. Na hivi Kristo anatualika kila mmoja wetu kuchunguza nafsi zetu, examination of conscience. Na hasa tunapoelekea kuanza kipindi cha Kwaresma, kwanza mimi alafu jirani yangu. Kwanza mimi naishi vipi? Mimi nampendezaje Mwenyezi Mungu? Mimi nakuwaje na moyo wa toba? Njia zangu zinampendezaje Mwenyezi Mungu? Ninapofanya bidii ya njia zangu kumpendeza Mwenyezi Mungu, haiwezi kakurudisha nyuma.
hata kama unayetaka kumsaidia akakukatisha tamaa. Ndugu zangu, tupo katika wakati ambao tunapaswa kuwa mfano wa matendo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Na Kristo anatuambia hayo yanatosha kurekebisha ulimwengu, kuwasaidia wanafamilia, kumsaidia mwenzako wa ndoa kwa mwenendo na matendo yako, na wala sio kwa mdomo wako zaidi. Matendo yanaimarisha katika kumrekebisha na kumfanya mtu wa kufuata. Lakini wengine tumekuwa na maneno yanayopingana na namna tunavyoishi. Tumewataka wengine wasamehe, tumetaka wengine wasali, tumetaka wengine wawe wa msaada, tumetaka wengine wajenge amani, lakini pengine mimi ama wewe umekuwa kinyume na hivyo vyote ambavyo unaviongea na kuvitaka kwa mwingine. Ndugu zangu, kwa namna ya pekee tunapaswa kuangalia maisha katika familia zetu. Sasa hivi tunaposikia mambo ya kikatili na mauaji yanayotokea ndani ya familia zetu, pengine wazazi mmeshindwa kuonyesha kwa matendo ya maisha yenu mfano ambao watoto wanapaswa kuufuata na kuishi. Sio ajabu leo hii, hasa tunapo adhimisha miaka hii 50 yenu kina mama ama wanawake katika kanisa, kati ya ninyi ambao mnaadhimisha leo, kama mzazi ukajikuta unasema kwa mwanao au ukamwambia mtu mwingine kwamba yule sasa ni mwanangu, ni mtu mzima, anaweza kuamua anachotaka, mimi siwezi kumwingilia. Lakini ukijichunguza vizuri, kauli hiyo inatoka kwa mama ambaye yeye mwenyewe hana wajibu wa kuishi imani yake, na pengine hata maadili yako katika familia na jumuiya na watu wanaokuzunguka yanaonekana kuwa ni kikwazo. Muonekano wako unaonekana kuwa ni kero kwa Mwenyezi Mungu na kwa watu. Na hivi katika hali ya namna hiyo, kama mama, kama mlezi, huwezi kuwa na nguvu ya kuonya, huwezi kuwa na nguvu ya kukemea. Lakini haijalishi watakupokeaje unaowaonya, unaowakemea, unaowaongoza, hiyo haijalishi iwapo wewe mwenyewe ukirudi ndani ya nafsi yako unajiona na kujitambua kwamba huu mama, huu mwanamke Mkatoliki unayejua na unayeishi kadiri ya nidhamu ya imani ya kanisa Katoliki. Labda pengine ilikuwa ni mazoea au sijui niseme katika mila zetu pengine ni kitu cha kawaida. Akina baba wakakaa baa wakaweka vijiwe huko kwa mida yoyote ya usiku. Lakini si ajabu leo hii kwenu kina mama mpo wa namna hiyo, mkaacha familia na watoto nyumbani, mkakaa katika vilinge vya stori na vinywaji hata usiku wa manane. Unapataje nguvu katika kuongoza familia? Unapataje kuwa mfano katika kuonya na kukemea vijana wako wanaokuwa kinyume na maadili ya kanisa, wanaokuwa kinyume na maadili ya kijamii? Ndugu zangu, tunakumbushwa tena Kwa namna ya pekee kila mmoja kujisamehe yeye mwenyewe kwanza. Mara nyingi sana unapojikuta katika hali ya kutaka kumhukumu mwingine, Mwenyezi Mungu akujalie kwanza kujikubali udhaifu wako, na kwa hakika utasamehe. Utakuja kujiona wewe ndiye mgonjwa zaidi, wewe ni mdhambi zaidi kuliko huyo ambaye unamtolea jicho. Ni kama vile unapokosa kulala usiku mzima kwa sababu ya shida ya afya uliyokuwa nayo, unaamua kukimbia hospitali asubuhi na kuona kwamba ulimwengu wote umekuelemea wewe kwa mateso ya ugonjwa ulionao. Ukafika kule ukakuta wengine katika hali ambazo wewe mwenyewe unaweza ukajiona ni mzima, na ukamshukuru Mwenyezi Mungu na ukatamani wale wapewe nafasi ya kwanza ya huduma. Hivyo hivyo katika kutaka kumhukumu mwingine, jichunguze vizuri. Katika kutaka kumhukumu mwenzako wa ndoa, wanafamilia, rafiki na jirani yako, jichunguze vizuri kwanza nafsi yako. Utakuwa na sababu ya kusamehe au utakuwa na sababu ya kuonya kwa upole, kuongoza kwa msamaha na kumpokea mwenzako kwa huruma. Tumsifu Yesu Kristo.